Upande wa pili utakuja kujua kabisa safari hii kweli Harmonize ndio msanii ambaye anatakiwa aiongoze Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, Ulaya na dunia na Asia. Lazima utatambua hilo. Hamna msanii yoyote anayeweza kutoa ngoma sasa hivi. Kwanza mwenyewe anajua kabisa Makonde huyo kashaingia mjini. Wenyewe wanatulia. Ijumaa Bobby Shmurda, Harmonize na yule Mkenya. Musubiri mkao wa kula. Sawa? Sindano inaingia pale pale tulivyochomoa uzi. Narudia tena, hadi nyinyi waandishi ambao mnakubali uwezo wa bosi au Harmonize alafu mnapinga, mtaenda kupiga magoti Konde Gang Ijumaa au Jumamosi kwamba bro, tusamee. Tulikuwa tunakupinga, kumbe wewe bwana wewe ndio kila kitu. Mikono juu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Bwana, ile collab ambayo mashabiki wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu kweli kweli, lakini pia wadau nadhani wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania mmesubiri vya kutosha. Hatimaye mwanamuziki Harmonize ameamua kuweka wazi siku hii ya leo kwamba siku ya Ijumaa, yani Friday, Ijumaa ndo siku ambayo ile kolabo ya international, yani international kolabo Harmonize na mwanamuziki kutoka Marekani ambaye ni Bobby Shmurda. Kama unavyofahamu Bobby Shmurda bwana ni mwanamuziki ambaye ana ngoma kadha wa kadha na rapa Nicki Minaj bwana. Kwa hiyo Harmonize na yeye aliona mambo yasiwe mengi, ni vyema afanye ngoma makolabo na wanamuziki wakubwa miamba hiyo ya Marekani. Kwa hiyo goma bwana linadondoka siku ya Ijumaa. Harmonize ameshaweka wazi bwana. Sasa nikaona ili mambo yaende sawa, nikaona nimcheki hapa meneja Dingano mwenye dingano zake, mzee wa mawe, mzee wa nondo. Atie maneno kidogo hapa, achambue kidogo, lakini pia azungumze na mashabiki, lakini pia wadau kuhusu hiyo kolabo ambayo itadondoka siku ya Ijumaa, yani Friday, Harmonize na Bobby Shmurda, au sio? Kwa hiyo twende moja kwa moja tupige mastori na meneja Dingano. Wakati huo comment hapo chini ziendelee kudondoka bwana.
Tulianza na Away ya Marioo, ngoma imeenda, hatudai na tudaiani. Lazima tuambiane ukweli, sawa? Huu mwaka Harmonize anakuja kufanya mapinduzi makubwa sana ya muziki wa Bongo Flava toka uanze. Na 2024 huu kuna mapinduzi makubwa sana Harmonize anataka kuyafanya.
Mapinduzi makubwa
kubwa mno. Toka tupate uhuru havijawahi kufanyika hivyo vitu. Makonde anakuja kutuambia safari hii. Au Jibu anakuja kutuambia safari hii kwamba 2 ongeza 2 siku zote mihangaika. 2 ongeza 2 ni 4. Waso magazi juto yale. Mara nyingi muziki wa Harmonize wala uzunguki. Wala ufungue upate shida, unamuelewa tu anavyonyooka. Aongee Kiingereza unamuelewa, aongee Kimarekani unamuelewa, aongee Kiarabu unamuelewa, atugie Bongo Flava tunamuelewa. Sasa safari hii anatumia keki ya Marekani na Bobby Shmurda. Sio mchezo.
Ni keki hiyo.
Yes. Keki si kubwa hii. Kila mmoja yale. Ila unakula wapi?
Location ipi?
Mikono ipi? Peni ipi na karatasi ipi? Ndio swali liko hapo. Keki kubwa. Unakulaje watu wakuelewe? Sababu kuna kula kimya kimya. Alafu unakula dunia kakuelewe na Asia. Kwamba bana Makonde amemega keki, kweli keki yake ana haki ya kula keki yake. Sasa je, hawa wasanii wenu mpaka sasa hivi keki ile pale imefunguliwa ile na Marioo na Harmonize. Mpaka sasa hivi waliogusa hamna. Kila ukigusa hivi wanacheche tu. Au sio bana? Kila ukigusa wanacheche tu. Sasa Harmonize anakuja kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea Ijumaa. Na huu mwaka mtakuja kustajabu ya Musa na nani na yule wa kumkataa Yesu asubuhi.
Yuda.
Naam. Unamjua Yuda wewe? Yuda mieusho. Yuda ni sawasawa na rafiki msaliti. Yaani umepiga naye afu usiku mnafika malengo, yeye anarudisha nyuma. Mnaelewa sijui? Kwa hiyo Ijumaa Konde Gang, Ijumaa mashabiki wa Afrika Mashariki, Ijumaa Tanzania, Inaenda kupelekwa duniani. Kwa mara ya kwanza Tanzania inaenda kupelekwa duniani. Kwa mara ya kwanza hit song yani 2024 inayokuja kupindua mapinduzi ya Single Again inakuja Ijumaa jamangu.
Hit collabo.
Hit song. Hit song. Sawa bana? Hit song. Hit song, sijasema mimba peke yake. Nielewe hapo. Ila nyimbo itakuwa kubwa sana ikiwa amemshirikisha yule Marekani. Huyu mwingine huyu, huyu mwingine huyu Mkenya huyu tushamzoea. Si wewe mjui jamaa? Inauma inauma yule nizoee. Ni mwamba naye yupo ndani. Sasa wewe sikiliza melody ile jamaangu. Awepo kwenye hii ngoma kuna melody ya Harmonize, kuna melody ya BOBBY SHMURDA, kuna melody ya wewe, nyinyi subirini. Upande wa pili utakuja kujua kabisa safari hii kweli Harmonize ndo msanii ambaye anatakiwa aiongoze Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, Ulaya na dunia na Asia. Lazima watatambua hilo.
Upande wa pili wanaingiaje hapo?
Wanaingiaje? Mpaka sasa hivi keki yao wamemega wapi? Wapo mimi na ndinga, sijui ndinga hii. Wewe una ndinga hii? Ndinga za nini sisi? Kila siku tunaongea, wasanii tunajua nyinyi mna hela. Matajiri. Sisi utajiri wenu huo sisi hapa. Yaani sisi kama mafansi au tusaidie kitu. Sawa? Ngoma kali na wewe tunakuona drive. You know what I'm saying? Sio na drive alafu ngoma kali hamna. Hatukuelewi.
Mimi na Lozi Lozi mimi.
Nini wewe?
Lozi Lozi.
Tampigia Mwijaku hapa tuambie Lozi imepatikana vipi? Wewe kila wiki gani na grade? Kila wiki wewe umeshamana vimbia nayo? Ukisikia yeah! Ndio kola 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 yeah. Najikongoja tunafika sehemu ya sherehe. Unaelewa sijui? Lakini lile hatembei nayo Dar es Salaam. Kuna magari ya kutembea nayo Dar es Salaam sio ile.
Hivi kuna wasanii wanatamba wanandinga kali lakini muziki hauonekani.
Hamna kitu. Si ndio huyo Mwambino? Juzi amekaa na kipenzi chake ile Zuchu anasema sijui nini, sijui magari wanalingia wao, mimi nimemle mpenzi wangu. Toa nyimbo.
Sawa.
Toa nyimbo Mwambino. Hizo habari zako sijui niko single, sijui mwingine anasema sijui mchepuko, sijui ndo mke wangu, mke wangu ndo mchepuko, sijui hii gari ni mke wangu, sijui ndo wasanii wengine wanatambia. Acha maneno. Asumani amesema acha maneno, fanya kazi. Yule mwamba anayepiga piga miluzi yule. Na maona sasa hivi naye kajipata kidogo. Tuonyeshe kwa kwake nini safi kabisa. Anakuambia acha maneno, fanya kazi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Mwambino mimi nakusihi. Huu mwaka uko huru, fanya kazi, acha story, acha wenge, acha kiki, acha mambo ya kijinga, fanya kazi. Sisi mbona tunakupenda, sisi tunataka kazi. Kwa nini Harmonize na kwa yeye kila siku?
Unazungumzia yule msanii wa kuweweseka?
Huyo huyo. Ambaye akitaka kuanguka hali ya pale.
Yule aliyeweweseka.
Alikuwa anaenda kupiga show Yanga nini sijui Yanga nini sijui Yanga nini sijui, wamemshusha kwenye jua kali mtoto wa watu, wanataka gongo na magari pale. Yale mambo sisi hatutaki. Sawa? Tunataka mziki. Umeelewa sijui? Mambo ya redio wacheki na Oscar Oscar. Umeelewa? Wewe jichomoe huko, njoo kwenye ulingo wa mziki. Kama ulingo wa mziki umekushinda tuambie, turushe tambala upite hivi. Sababu ulingoni bondia ukimwona anapigika mrushie taulo, maana yake ndio mmeshindwa. Sasa usiache kumtupia taulo akaumia.
Kwani Bigi ameshindwa muziki?
Bigi kafeli bana kimziki sasa hivi bana. Kama kweli mwanaume atoe ngoma kali mwezi huu. No, wa! Away. Ijumaa mwamba ameshakuwa busha. Hamna msanii yoyote anayeweza kutoa ngoma sasa hivi. Kwanza mwenyewe anajua kabisa Makonde huyo kashaingia mjini. Wenyewe wanatulia. Makonde alikuwa kwao Chitori huko amechili tu. Ameliacha jiji lilifanyaje? Au sio bana? Naona iko kimya, karudi. Ijumaa. Babu Shmuda, Harmonize na yule Mkenya. Musubiri mkao wa kula. Sawa? Sindano inaingia pale pale tulivyochomoa uzi. Sindano na 2024 inaingia pale pale kwa 2023. Yaani bado sana. Ndo kwanza kumekucha. Ndo kwanza shuka tumetoa. Ndo kwanza tunaenda kuoga saa 12 tunaenda msikitini, tukitoka hapo bakola. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tunawasihi kuanzia Mwambino na timu yake na wasanii wengine. Ijumaa wekeni mabando. Na mara nyingi mnajifanya kama ile wewe.
Ngoja kwanza.
Harmonize kama mic ya PTV na Dingano. Anytime muda wote. Yaani lazima tu wakwasue hivi. Na mtandao na Harmonize akiushika mtandao hata Diamond akilala atamshwa. Oya. Mwanao tayari huko. Kashachafua hali ya hewa. Hebu angalia kwanza.
Biga na amshwa.
Bigi mara nyingi anajifanya kama ile anajifunga data. Mwenyewe anasemaga hivyo. Sasa watu wanamuendea bana, fungua data. Mwangalie mjomba Chimbulu kama ameshachafua hali ya hewa.
Tunapitia wapi hali ya wei?
Kwa hiyo Diamond naye aweke bando aangalie ngoma.
Ana bando mara nyingi Diamond anawekewa tu, anaweka yeye. Diamond anawekewa bando la mwaka miezi 6, anaperuzi tu.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Biggie naye aweke bando aangalie hii ngoma ama collab hii ya Harmonize na Bob Shmurda.
Sema anafunga data. Itampendeza sana.
Biggie aweke bando.
Itampendeza sana. Ajifunze. Sawa? Kuna nyimbo ya DJ Khaled hapa amemshirikisha huyo Babu Shmurda.
DJ Khaled mwenyewe.
Wewe hujui. Amfuatilii muziki tatizo.
Mimi naijua ile ya nani ya Bob. Sikiliza kwanza basi. Mimi naijua ile ya nani Nicki Minaj na Bob Shmurda ndio naijua mimi. Ilitoka miaka 7 iliyopita.
Sasa kuna DJ Khaled na Mavala, DJ Khaled na Babu Shmurda. Nenda kwenye account ya DJ Khaled utaona huo ninachokwambia hapa. Mimi sikurupuki. Ila ninachowasihi wasanii wa Kitanzania mwaka 2024 mfanye kazi. Sisi tunapenda muziki mzuri. Sawa? Tunapenda muziki mzuri. Hiyo muziki yenu ajabu ajabu hiyo mkiitoa, sisi tutasupport hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku mnabaki hapa hapa. Ndio kina Dingao tukiongea, anaongea sana. No. Sawa? Jitahidini kuumiza vichwa. Andikeni muziki mzuri.
Sawa. Harmonize asema kwamba miaka yote amefanya vyema, hajawahi kufeli na amefanya mambo makubwa, lakini mwaka huu mambo ambayo atafanya mwaka huu ni mambo ambayo yatashangaza dunia.
Of course, mimi nimekwambia hapa. Nimekwambia Harmonize ndo ameamka alikolala.
Wewe mwamba kaamka hapo. Ameweka hapo.
Narudia tena, hadi nyinyi waandishi ambao mnakubali uwezo wa bosi au Harmonize alafu mnapinga, mtaenda kupiga magoti Konde Gang Ijumaa au Jumamosi kwamba bro tusamee. Tulikuwa tunakupinga kumbe wewe bwana wewe ndio kila kitu. Mikono juu. Tumekubali kuwa mateka, unaweka kamera pale, unachukua maokoto yako unapita hivi. Kila nipiga goti anachukua maokoto anapita hivi. Na kutakuwa na kamera pale. Sawa? Kwa sababu mnapinga vitu ambavyo havipo, alafu mnafagilia vitu vya kijinga. Waandishi wengi wa kibongo bongo wanafagilia vitu ambavyo havina maana wala mashiko. Alafu vitu ambavyo vinaenda viral nyinyi hamna mpango navyo. Sijui mnanielewa hapo? Yaani nyinyi mnapenda kudambua dambua, dambu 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 dambu, kiunganisha imeondoka. Uongo mwingi kuliko ukweli. Sasa Ijumaa nimwambia tajiri, ngoma ikitoka mwandishi yoyote tukiwa na event yetu hapo Konde Gang, kila anaingia ndani 50,000.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.